Ni siku nyingine ya kazi hapa Changwon, ndani ya kiwanda kinachotengeneza sehemu ya vifaa vya uendeshaji wa reli ya kisasa ya Tanzania. Hiki ni kimoja kati ya vichwa vya treni vya umeme 17 vinavyotengenezwa hapa nchini Korea ya Kusini na kampuni ya Hyundai Rotem.
It is actually customized electric locomotive.
Kimsingi tumewahi kutengeneza vichwa kama hivi, lakini hivi tumevitengeneza kwa kuzingatia vitu kama mazingira ya Tanzania na kiwango cha reli iliyojengwa. Haya yote ni kuhakikisha usalama wa treni itakayoundwa na kichwa hiki.
To make sure this train has no problem.
Kazi kubwa ya leo ni kuhakiki endapo mifumo yote inaendana na matakwa ya mkataba kabla ya kichwa hiki na vingine kusafirishwa kuelekea nchini Tanzania.
Makusudi hasa yaliyotuleta katika ukaguzi huu ni kujiridhisha kwamba yale ambayo yalikuwa yameainishwa kwenye mkataba yametekelezwa kama mkataba unavyotaka. Huwezi ukaweka kila kigezo kwenye mkataba. Tuna miongozo ya standard inayotuongoza, lakini kuna vile vigezo mama, vigezo muhimu. Kwa mfano vitu kama gauge, vipimo vya treni zinakopaswa kupita, lazima tujiridhishe, je, vile vipimo vimetekelezwa kwenye maandaki? Kuna vipimo vingine kwa mfano kama urefu wa kopla, maungio ya kile kichwa cha treni na mabehewa, kuna urefu pale. Huo urefu tumeufafanua kwenye mkataba, lazima tujiridhishe vitu kama hivyo, pamoja na vigezo vingine ambavyo tunavyopaswa kuviangalia. Lakini ukiachilia mbali ukaguzi huu ambao tumekuja kufanya, pia tumekuja kufanya ile training ya awali. Training zitakuwa mbili, moja inafanyika huku nchini Korea, nyingine itafanyika Tanzania wakati wa operation. Sasa hii training ya awali ni nzuri, walau hata sasa mafundi wetu, madereva wetu wanapata ile awareness kwamba tunapokea kitu gani, kinafanyaje kazi. Kuna tofauti mkubwa sana kati ya vichwa hivi na vile vya mita gauge. Kwa hiyo safari hii imekuja pia kwa madhumuni ya training kwa ajili ya madereva na kwa ajili ya mafundi. Mafundi wa kada zote mbili, kada za mechanical na kada za electrical.
Zoezi hili linafanyika kwa umakini mkubwa kwa kufuatilia kwa ukaribu maeneo muhimu na mifumo iliyowekwa katika kichwa hiki. Bila kufanya hivyo, inaweza kupelekea changamoto kubwa za kiusalama wakati wa matumizi ya kichwa hiki.
Hatari kubwa inakuwepo. Unaweza ukajikuta unapata kichwa lakini kikifika pale kwako hakifanyi kazi kama inavyotakiwa. Nitoe mfano mdogo mzuri. Kwa mfano, kichwa kikawa kimetengenezwa labda ni kirefu kuliko inavyopaswa kuwa, nikimaanisha yale maungio yake na mabehewa yakawa yako juu kuliko yanavyopaswa kuwa, basi kichwa hiki kikifika hutaweza kuunganisha mabehewa, hautaweza kabisa kuunganisha. Lakini mngekuja mngekuta mmekuja kukaguliwa kiwandani, mngeona mapungufu yale. Baada ya kuona mapungufu yale, yule mzabuni au yule manufacturer angerekebisha mapungufu yale ndo akilete kichwa kila. Ni mfano mdogo huo, lakini mfano mwingine, kile kichwa kinaweza kikawa ni kirefu kuliko inavyopaswa kuwa, au kipana kuliko inavyopaswa kuwa, au basi hata kinaegemea upande mmoja kuliko vile inavyopaswa kuwa. Basi kikifika kwenye maeneo yenye madaraja au kwenye mahandaki kitashindwa kupita, na hiyo itakuwa ni hasara kubwa sana kwa taifa na zaidi ni aibu kwa shirika na taifa kwa ujumla.
Ili kujiridhisha juu ya usalama wa vifaa hivi vitakazotumika juu ya reli ya kisasa ya Watanzania, mifumo yote inayohusika katika uendeshaji inajaribiwa ili kutazama utayari wake. Kama ambavyo nashuhudia hapa, zoezi linaloendelea ni kutazama mifumo ya umeme, usalama wake inapofika kipindi cha mvua.
We are actually testing about the safety of the electrical
Hapa tunapima usalama wa vifaa vya mfumo wa umeme ndani ya kichwa cha treni. Tunajiridhisha kuwa hakuna mahala maji yanaweza kuvuja na kuathiri mfumo.
Safety of the electric locomotive. In Dar es Salaam, average rainfall is
Tumechukua kiwango cha wastani cha mvua cha Dar es Salaam ambacho ni milimita 254, lakini hapa tumekizidisha mara nne na tunayaruhusu maji haya kwa dakika 15. Na baada ya hapo tunasubiri kwa dakika 10 kabla ya kukagua eneo moja hadi jingine. Hii ni kuhakikisha hakuna uwezekano wa maji kuathiri mfumo wa umeme na vifaa vyake ndani ya kichwa.
Defect of the electric equipment inside.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan iliahidi kuendeleza ujenzi wa reli ya kisasa pamoja na kujenga mtandao wa SGR kwa zaidi ya kilomita 2100 mpaka sasa.
Imejipanga kuhakikisha upatikanaji wa vifaa vya uendeshaji, ambapo kampuni ya Hyundai Rotem mwaka 2022 ilipewa tenda ya kutengeneza pamoja na vichwa hivi 17 vya treni vya umeme, seti 10 za treni za kisasa za EMU. Vyote hivi ni teknolojia ngeni nchini Tanzania, na kupitia mazoezi kama haya ya uhakiki na ukaguzi, wataalamu kutoka shirika la reli Tanzania wanajengewa uwezo.
In Tanzania that new technology that are going to be imported from Korea.
Hii ni teknolojia mpya ambayo inakwenda kuingia Tanzania kutoka hapa Korea.
So basically, I think it is a very good opportunity to make sure point by point how this is going to be made.
Kwa hiyo lazima tuhakikishe hatua kwa hatua. Wataalam kutoka Tanzania wanajengewa uwezo na kuweza kufanya kazi na vichwa hivi kikamilifu.
So we're going to contribute and support all the knowledge of the electric locomotive, make sure that Tanzanian people get knowledge and fully work with this electric locomotive in further stage.
Kama unavyofahamu, katika awamu ya kwanza yenye vipande vitano ni kilomita zaidi ya 1200, ni wazi kuwa utahitaji vifaa vingi zaidi hapo mbele.
Because you have a lot one to lot 5, 1270 kilometers in total. So you basically need more electric locomotive and EMUs.
Kwa hiyo tunaamini tutaendelea kufanya kazi zaidi na TRC.
So we expect we working with a TRC furthermore.
Kwa sisi mafundi umeme kuna faida nyingi ambazo tumezipata kuja kufanya uchunguzi wa hivi vichwa kabla havijafika kwetu. Faida hizo, kwanza tunaweza tukaangalia kama testi uliyoiona pale ya maji inaweza kutusaidia sisi kugundua, je, itakapokutana na mvua kubwa, je, ni athari zipi zinaweza zikajitokeza kabla hazijajitokeza kule kwetu, tukawa tumezigundua wakaanza kuzisolve hao jamaa, ili itakapokuja kwetu ili tatizo lisiweze kutokea, na hata likitokea tutajua ni namna gani tunaweza kulisolve, kwa sababu tutakuwa tushajua ni njia gani za kufanya ili tuweze kulitatua hili tatizo.
Mimi ni mtumiaji wa chombo. Fundi anayetengeneza chombo anategemea taarifa za locomotive driver. Kwa sababu mimi ndiye mtumiaji, nitakuwa napata ubovu nikiwa njiani. Kwa hiyo nina ripoti, ninatakiwa nikielewe chombo kwa undani ili niweze kufanya reporting sahihi, ili fundi aweze kwenda moja kwa moja katika tatizo badala ya kuanza kufanya examination katika injini nzima. Kwa hiyo kutokana na safari hii, tunapokuwa tunafanya specification au standard kucheck testing of standard of the electric locomotive, nakuwa najua sasa standard yake ni hii hapa.
Nakuja kujifunza jinsi ya mtambo unavyofanya kazi, hasa hususan kwenye mabogi, kwenye matairi, mfumo wa utembeaji kuanzia lubricant, yani vilainishi na any parts zinazokuwa zinaweza kupata shida ambazo naweza kuzijua kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo imenisaidia sana kupata mafunzo haya na kuja kuvisit kuviona kabla vijaja kwetu ili tuanze kuvifanyia kazi.